Wanasiasa na viongozi wa dini wametakiwa kuheshimu utawala wa sheria na kudhibiti kauli na matendo yao, kwani yanaweza kuliingiza taifa katika machafuko kutakakopelekea kutoweka kwa amani na utulivu nchini. Hayo yamesemwa na Padri Peter Undole wa kanisa la Anglikana la Mtakatifu Albano katika Dayosisi ya Dar es Salaam alipokuwa akihubiri katika ibada ya Pasaka.
Makanisa yanakufa leo hii kwa sababu viongozi wa dini hawaheshimu utawala wa sheria. Biblia imejaa utawala wa sheria, kwamba kwenye ndoa zetu tu exercise utawala wa sheria, kwenye maisha yetu tu exercise utawala wa sheria. Lakini leo hii makanisa yanapasuka. Kwa nini? Viongozi wa dini hawaheshimu taratibu, principles, procedures, miongozo ambayo Mungu anatupa, hatuheshimu. Na hivyo hivyo wanasiasa katika taifa letu, nataka kuwasihi sana mwanasiasa ambaye haja experience nguvu ya ufufuo wa Mungu hawezi kuwa makini na kauli zake na vitendo vyake. Hawezi kujali kwamba kauli zake zitaangamiza vipi taifa, kauli zake zinajenga vipi taifa, matendo yake yanajenga vipi katika taifa. Yeye anaangalia ubinafsi wake tu. Lakini nataka kuwaonya siku ya leo, maana na ninyi ni Wakristo pia, na ninyi mnamhitaji Mungu. Lazima mu experience nguvu ya ufufuo ili muweze kulitendea taifa hili haki, ili tuweze kwa maneno yetu na kwa matendo yetu kujenga taifa letu, ili tuweze kuimarisha kizazi hiki na kizazi kijacho.
Akizungumza muda mfupi kabla ya ibada hiyo, aliyekuwa mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali TSN Rajabu Charles Rajabu amesema katika kusherehekea Pasaka mwaka huu, Watanzania wanapaswa kuzingatia mafundisho yanayoambatana na maadhimisho hayo.
Salamu zangu kwa Watanzania wenzangu, waumini wenzangu ni kwamba hii ni sikukuu ya Pasaka. Ni sikukuu muhimu sana katika kanisa la Yesu Kristo, kwa sababu siku tatu mbili zilizopita Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa vibaya sana, lakini aliteswa kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo leo tunaadhimisha Pasaka, Pasaka ya furaha. Bwana Yesu amefufuka na tunapata mafundisho mengi sana katika sikukuu hii ya Pasaka. Kwanza tupendane, tuache ghasia zote. Watanzania tupendane, tuishi kwa amani na tuache mambo yote ya ovyo ovyo. Mambo tunayoona sasa hivi yanatokea, mauaji yasiyokuwa na heshima kwa Mungu. Kwa hiyo tuliombee kanisa, tuliombee wenyewe wa Tanzania, maasi yanayotokea sasa hivi hapa nchini. Mungu atubariki, atuondolee ghasia zote. Tumeona mauaji yaliyotokea juzi hapo Kibiti. Kwa kweli ni hali inasikitisha sana. Yesu Kristo na Mungu kwa jumla hapendi matukio kama haya. Kwa hiyo Watanzania tuishi kwa amani, tupendane, tuache ghasia, tuwe na maadili mema, tufuate sheria za nchi, tuishi kwa raha na amani. Hii ndio maana ya Pasaka.
Wakristo wameungana na wenzao duniani kote kuadhimisha sikukuu ya Pasaka kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita.